Sisi kama vyombo vya usalama hatuwezi kufuga uozo wa namna hiyo.
Kamishna Awadhi ametoa onyo hilo mara baada ya kukamata zaidi ya boksi 1000 za vileo huko bandarini Malindi vilivyoingizwa kinyume na taratibu. Amesema taratibu zipo wazi, hivyo polisi haitokubali kuona taratibu hizo zinavunjwa na baadhi ya watu kukwepa kulipa ushuru.
Kwa hiyo tumemkamata na hatua zingine za kisheria zinaendelea kwa kushirikiana na mamlaka zinazohusika. Na hii operation ni endelevu ili kuhakikisha wale wafanyabiashara ambao wanafanya biashara kiujanja ujanja kwa kutumia dhaifu zilizopo kwa baadhi ya mamlaka na hatimaye kuikosesha serikali. Sasa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuko macho kwenye kupambana na hilo.
Katibu wa bodi ya vileo Zainab Makame ametoa ufafanuzi wa taratibu. Amesema kibali cha biashara hiyo mfanyabiashara anatakiwa kulipa milioni 30 ambacho mfanyabiashara wa kampuni ya Romax Store hakuwa nacho.
Sababu sheria imetuelekeza kuna faini za papo kwa papo, basi tayari tumeelekeza mamlaka husika, amani hiyo Ronac Store kuweza kutoa hizo fedha kama ni fine, baadaye ili hatua nyingine ziweze kuendelea.
Kiripoti Fatma Fum wa ZBC.